Mambo safi.
Mchezo leo umeonaje?
Wallahi alhamdulillah, nashukuru Mungu. Wote timu mbili umecheza vizuri sana kwa kweli, lakini the second half was for Al Hilal, to be honest. Kwa sababu gani? Sababu ya defense ya Yanga kidogo inahitaji marekebisho, to be honest yani. Lakini kwa match kama match, it is a very big match. It is a very very big match. And mimi nampenda sana Yanga, najua tena maybe
Haya marekebisho kwa mfumo upi?
Marekebisho sasa, yani kama wewe nasema kwanza hii plan, nafikiri coach may play with 3-5-2. That's the plan. In worst cases labda tukuwa 4-2-4 in that situation, especially in that maybe it is a long old plan, lakini maybe for the next match the coach supposed to angalau to set this.
Tukiachana na mchezo, timu ya El Hilal wakati inakuja timu ya El Hilal ilipata mapokezi mazuri na inasemekana Sudani kuna figisu nyingi. Unawaambia nini Yanga kwa sababu wewe pia Sudani ni nyumbani kwako?
Yani nyumbani yangu, yes, Sudan, ila unamwambia kitu moja, najua mpira ni mpira, yani sio lazima atakuwa yani in Sudan au atakuwa in Tanzania, lakini yani wewe kama me concentrate on your football, yani you don't need to be in anywhere, you can play at any place. Sudan is not bad. We have to consider, leo umeona the fans of Yanga, there were so many. Sasa you have to expect the fans from Sudan will be the same. Fans from Sudan will be the same. Yani people, they have to get ready for that. That was my, mimi I think for Yanga they played a very good match, to be honest. Lakini vile vile wanahitaji kidogo marekebisho kama nasema on the defense a little bit has to be.
Shukrani.
Asante sana.